بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك. بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ayuha al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi cha umma huu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mtume wa mwisho Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, tukiwa katika mwendelezo wa halaka zetu ambazo tumezipa jina ya sahaba ni nani, tumezipa jina la sahaba ni yupi. Tumesoma katika halaka zilizopita baadhi ya aqwali za ulama wa ahli sunnati wal jamaa. Tulimnukuu Bukhari tukaona kauli yake kuhusu sahaba, tukamnukuu Ibn Kathiri tukamuona, tukamnukuu Ibn Salah Shafi'i tukamuona naye pia amesemaje kuhusu sahaba ni nani. Lakini pia vile vile tukiendelea katika halaka hii kuorodhesha maulama na akwali zao kuhusiana na taarifu ya sahaba, tunaye pia vile vile Ibn Abdul Barri, pia ni katika wanachuoni ambao wamesema ya kwamba sahaba ni yule tu aliyomuona mtume, kwa maana ya kwamba anna mujarrada ru'ya kafin fi itlaq as-suhba, kwamba kule kuona tu kunatosha mtu kuitwa sahaba. Kauli hiyo ndugu zangu wameunga mkono Ibn Abdul Barri wa Ibn Manda wa Abi Musa al-Mudaini wa Ibn al-Athir. Taban hizi ni shakhsia kubwa, ni maulama wakubwa, wanatuambia ya kwamba kule tu kumuona mtume sawa sawa, mtu awe Muislamu asiwe Muislamu, kumuona mtume tu kunatosha huyu bwana kuitwa sahaba. Sasa Abu Jahli alimuona mtume na alimpinga pia vile vile. Abu Lahabi alimuona mtume lakini pia alimpinga vile vile. Je, kwa mujibu wa taarifa hii tunahukumu kwamba Abu Jahli na Abu Lahabi ni waadilifu na wote ni peponi? Akaja mtu akawa anamsema Abu Lahabi, anamsema Abu Jahli, je, ataonekana kwamba huyu amsema vibaya au amtusi? Na taarifu ndio imesema hivyo, kila aliyomwona mtume ni sahaba. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amemzungumzia Abi Lahabi, tabbat yada Abi Lahabin wa tab, kwamba mikono ya Abi Lahabi imeangamia. Na Abi Lahabi huyu alimuona mtume kwa mujibu wa taarifu ya Ibn Abdul Barri, Ibn Manda wa Abi Musa al-Mudaini na Ibn al-Athir. Taarifu yao imesema kwamba kule kumuona mtume tu kunatosha mtu kuitwa sahaba. Ina maana Abu Lahabi pia ni sahaba. Je, ni peponi? Hali ya kuwa kuna sura nzima inamzungumzia Abu Lahabi. Ndugu zanguni, ndio maana nikasema wakati tunazungumza haya masala tuwe tuko mbali na taasub, tuwe tuko mbali na chuki, tutazame masala kama inavyotakiwa tukiwa na ilmu na maarifa. Ndugu zanguni, kwa kuendelea, tunayo kauli ya mwanachuoni mwingine kuhusiana na definition ya sahaba. Huyu si mwingine ni Al-Amudi. Al-Amudi ana kauli gani kuhusu sahaba? Al-Amudi ana taarifu gani kuhusu sahaba? Tuambiwa fadhahaba aktharu min ashabina. Amudi anasema wengi katika maulama wamesema Wengi katika jamaa zetu wamesema, wa Ahmad bin Hanbal, na Ahmad bin Hanbal akiwemo, wamesemaje? Anna sahabiya, kwamba sahaba man raa nabiya sallallahu alayhi wa alihi, ni yule aliyomuona Mtume, wa in lam yakhtas bihi ikhtisasu almashhub, hata kama hakuingia kwenye kundi la kuhesabika yupo na Mtume moja kwa moja, ni ule kumuona tu Mtume, huyo ni sahaba. Hana hususia ya kuwa pamoja na Mtume, hana sifa ya kuwa pamoja na Mtume, lakini alimuona tu Mtume yule pale, akamuona kwa macho yake, kwa mujibu wa Ahmad bin Hanbal na Al-Amudi na maulamaa wengine, huyo ni sahaba. Anasema hakuishia hapo, asema wala rawa anhu, na pia sio lazima huyu bwana apokee hadithi kwa Mtume, inawezekana pia asipokee hadithi, muhimu tu kamuona Mtume, huyo ni sahaba. Wala talat muddatu suhbatihi, na si lazima mpaka kipindi chake cha kuwa na Mtume kiwe ni kirefu, hapana, sio lazima, huyo ni sahaba. Kwa hiyo Al-Amudi, Ahmad bin Hanbali na wengineo, definition ya sahaba wametumia ni kule kumuona Mtume, yoyote aliyomuona Mtume. Tena wametumia neno man, na maana man ni ismul mausul alladhi, yoyote anaingia hapa, sawa sawa ya muumini au Muislamu asio Muislamu, muhimu tu kamuona Mtume, huyo ni sahaba. Ndugu zanguni, huyo ni Al-Amudi anasema. Tukija kwenye kauli nyingine, tukianza kunukuu, asema waqala Ibn Hajar al-Asqalani, kitabu chake maarufu Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba. Ukienda kusoma kule definition ya sahaba, Ibn Hajar ana maelezo yafuatayo. Ibn Hajar anasemaje kuhusiana na taarifu ya sahaba kwa upande wake? Na ikumbuke ya kwamba hawa wote ndugu zanguni tuliowasoma ni ulama sunna, ni maulama wa ahli sunnati wal jamaa, wenye kutegemewa, wenye kusikilizwa. Lakini mpaka hapa bado hatujapata taarifu moja ya kumzungumzia sahaba. Ibn Hajar al-Asqalani anasema wa asahu ma waqaftu alayhi min dhalik, kitu sahihi ambacho mimi nimekiona kuhusu taarifu ya sahaba kwa upande wangu, jambo sahihi na taarifu sahihi ambayo nimeiona mimi kuhusu sahaba, Ibn Hajar anasema anna sahabiya man laqiya an-nabiyya mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Yeye amezingatia sifa kuu tatu, kwamba ili mtu aitwe sahaba kwa Ibn Hajar al-Asqalani lazima kwanza awe laqiya an-nabiyya, amekutana na mtume, mu'minan bihi, amemwamini mtume, wa mata ala al-islam, kisha mtu huyo anapokufa afe katika Uislamu, huyo ndio sahaba. Lakini tutakuja kuona mbele kuna baadhi ya watu waliritadi, kuna baadhi ya watu walitoka kwenye mila ya Uislamu, ina maana walikosa sifa moja ya kuitwa masahaba kwa mujibu wa Ibn Hajar al-Asqalani. Asema thumma qala ba'da dhalik, kisha Ibn Hajar akasema baada ya maneno hayo, wa hadha at-ta'rifu mabniyun ala al-asahi al-mukhtar inda al-muhaqqiqina. Hii taarifu ya kwamba sahaba lazima awe amekutana na mtume, amemwamini mtume na akafa katika Uislamu, hii taarifu ndiyo sahihi iliyochaguliwa kwa watu wenye kufanya tahqiqi, kwa wale muhaqiqina, taarifu hii kwao ndiyo sahihi. Kisha akawataja kal Bukhari wa Sheikhu Ahmad bin Hanbali wa man tabi'ahuma, akamuingiza pia Bukhari hapa, Bukhari na Ahmad bin Hanbali na waliowafuata watu hao wanaitakidi ya kwamba sahaba lazima awe amekutana na mtume, amemwamini na amekufa katika Uislamu. Angalieni hizi taarifu ndugu zanguni, kuna wakati kama zinachanganya, ina maana kadhia ni ngumu, kadhia ni kubwa, si kadhia ya kusimama leo ukaimaliza, si kadhia ambayo unaweza ukapata nafasi ya kutoa hukumu moja kwa moja, la hasha.
Ndugu zanguni, hiyo ni kauli ya Ibn Hajar al-Asqalani kuhusiana na sahaba. Lakini tukiendelea kunukuu kauli za ulama wa Ahli Sunnati wal Jamaa, kuna bwana mmoja anaitwa Al-Mazari. Al-Mazari ambaye jina lake sahihi au jina lake la lote anaitwa Muhammad ibn Ali ibn Umar ibn Muhammad At-Tamimi Al-Mazari. Muhammad ibn Ali ibn Umar ibn Muhammad At-Tamimi Al-Mazari. Huyu ana kauli gani kuhusu sahaba? Ana taarifu gani kuhusu sahaba? Al-Mazari asema, mata qulna as-sahaba udul, tutakaposema ya kwamba masahaba wote ni waadilifu, wa anna al-khabara idha asnadahu tabi'iyu lisahabiyu, na kwamba habari ambayo tabi'iyu aliyokuja baada ya sahaba akanasibisha habari ile kwamba imetoka kwa sahaba, faqad wajaba al-amalu bihi, inasihi au ni wajibu kuifanyia kazi. Innama yuradu bisahaba, tutakusudia kwamba sahaba alladhina lazamuhu, ni wale ambao walikuwa bega kwa bega na Mtume. Ili tuhukumu ya kwamba sahaba ni yule ambaye tabiiyu ambaye kaja kuishi baada ya sahaba ana uwezo wa kuchukua habari na akainasibisha kwa sahaba. Huyo sahaba ili apate sifa hii ya kunasibishiwa habari na tabiiyu, lazima awe ameenda sambamba na Mtume. Innama yuradu bisahaba alladhina lazamuhu. Hapa tunakusudia sahaba ni yule aliyeenda sambamba na Mtume, hakumwacha. Lakini leo katika historia, ndugu zanguni, kuna watu waliomwacha bwana Mtume. Abdallah bin Ubay bin Salul ni mnafiki huyu. Ibnu Al-Mazari anasema kwanza lazima awe sambamba na Mtume. Sifa nyingine, wanaswaruhu, wamnusuru bwana Mtume, kumpambania, kumwokoa, wawe mbele ya Mtume kumkinga, kumnusuru Mtume, ima kwa dawa au hata kwa vitendo. Lakini suala ni kwamba je, wote walioishi na Mtume walimnusuru? Wote walioishi na Mtume walikuwa naye bega kwa bega? Haya majibu tutakuja kuyaona mbele, ili tuhukumu kwamba wote ni waadilifu ama wote sio waadilifu. Taarifu inaendelea inasema ya Al-Mazari, wattabau nura alladhi jaa bihi. Lakini pia hawa watu maswahaba ni wale ambao wamefuata nuru ya bwana Mtume aliyokuja nayo. Suala, je, wote walioishi na Mtume walifata nuru yake ili tuwahukumu kwamba wote ni waadilifu, au ni wale tu waliofuata nuru ya uadilifu ndio maswahaba? Ni maswali ya kujiuliza haya. Anasema Al-Mazari, wala yu'na bihim alladhina ra'awhu ittifaqan au ligharadhin thumma faraquhu. Na tunaposema sahaba, si kwamba wale tu waliomuona Mtume kwa bahati mbaya au kwa malengo fulani kisha wakamwacha, huyo sio sahaba. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tujaribu kuunganisha na kusoma, tujaribu kufuatilia. Mpaka hapa bado hatujajua sahaba ni nani. Je, kwa akili ya mtu salama inajuzu na inafaa kutoa hukumu moja kwa moja? Inafaa kumtuhumu mwenzako? Inafaa kumsema mwenzio vibaya? Hapana, lazima turejee kwa ulamaa tuone wanasemaje. Wa ila huna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.